Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa miaka 7 amefanya research ndani ya maabara hizo, na mwaka mmoja katika chuo kikuu cha Salford Uingereza, Mheshimiwa Rais, na amefanya kazi na baadhi ya hawa. Sasa nataka nieleze kwamba jambo hili si kwa Tanzania, na baadaye wenzangu wataeleza, kwa sababu ili tujue kwamba tuna uwezo na utaalamu wa kufanya hivyo na shughuli hii Tanzania. Leo tuwakumbuke sana wafuatao ambao ndio walikuwa waanzilishi wa tafiti hizi wakati idara ya kemia ilipoanzishwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 65. Tumkumbuke sana Profesa Maulidi Ntamila na Profesa Ahmed Hassanali, ndio walikuwa waanzilishi wa eneo hili ambalo leo tunafanya hivi. Na wao walianza kufanya hivyo ili kuwasaidia wanafunzi wao wa chemistry kufanya practical lessons katika mambo haya. Kwa hiyo nitaka Watanzania waelewe, hatujaja na dawa ya kuanza kugawa leo. Tumekuja na dawa hizi na wenzangu wataeleza kwa ajili ya utafiti. Nimepokea simu nyingi, WhatsApp nyingi, SMS nyingi, watu wakiniomba niwagawie. Jamani, sina dawa. Tulichokuja nazo dawa zenyewe ziko katika mfumo huu, ili sasa zifanyiwe utafiti, ili sasa zichunguzwe, na kwa sababu hiyo sio eneo langu, nitawaachia wataalamu waelewe. Na tumepewa chupa hizi mbili tu, na hizi chupa wataeleza wataalamu, zinaitwa reference, yani watakapochanganya dawa na kufanya utafiti na uchambuzi ili kuona kama wamepatia. Hizi mnaziita nini? Huwa zinaitwa control. Hizi ni control. Kwa hiyo watazitumia hizi kama control. Na mimi peke yangu kama nilivyosema ndio niliyopata bahati pale ya kidogo kugonga. Na kile sio kikombe cha babu. Hatukwenda kuchukua kikombe cha babu. Tumekwenda kuchukua dawa za kisayansi, na ndiyo maana tumeenda na wataalamu. Na wataalamu hawa nitawapa nafasi. Sasa tumepewa dawa hizi. Haka kabox kadogo, nadhani nasikika. Nipulize kidogo na sanitizer. Haka kabox kadogo mtaona, kwanza kuna bendera ya Tanzania, Tanzania imeandikwa Diaspora Malagasy. Wametupa ili tujue kama wako watu kutoka Madagascar wanaoishi Tanzania. Huu ni mzigo kutoka kwa ndugu zao, na nawaomba kama kuna raia wowote yeyote wa Madagascar aliyoko Tanzania aje Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili tuweze kumkabidhi paketi moja au mbili kulingana na idadi yao kutoka kwa ndugu zao. Sasa baada ya hapo ni maboksi haya tuliyopewa, na kama nilivyosema, kazi kubwa ya kwanza na wataeleza utafiti, uchambuzi wa sayansi wa kitaalamu. Haya yenye rangi hii sijui nyekundu au orange, hii ni kwa ajili ya prevention. Haya anapewa tu mtu ambaye ameonekana ana virusi. Kwa hiyo za wale ambao tayari wameonekana na virusi ni 1, 2, 3 ndio atakaofanyia utafiti. Kwa wale wa kujikinga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kule Madagascar dawa hii anagawa rais mwenyewe, na iko ni product ambayo imepewa ulinzi namba 1, na ndio maana hata sisi hii tumepewa chupa mbili tu. Ni dawa ambayo anagawa rais mwenyewe, na hata kule kwao haigawi hovyo hovyo. Sasa mengine wataeleza wataalamu, lakini kwa sababu sisi ni watu wa uwazi na ukweli, mzigo wote ni wetu. Tunaanza na box la kwanza la ambayo sasa itakwenda maabara. Ni hizi dawa naomba tusaidie kufungua. Muone sasa, sijui kama zitaona. Muone. Naomba watu wa kamera mje au tutashuka chini hapa.
Na baadaye tufunge. Hizi ndio dawa ambazo sasa zitakwenda kuchanganywa. Acha hizo hizi hapa. Mmeziona? Na wewe njoo tu, sogeza kamera. Njooni hapa ama wale wenye kamera muone. Hizi ni kwa ajili ya kinga. Na zimekuja katika mfumo huu wa majani. Unaona? Kazi ya wataalamu wetu sasa ni kwenda maabara. Baada ya hapo sasa ni kuanza kuzichanganya. Wakianza kuzichanganya wapate solution ya kuanalyze, watarudi kwenye reference hii. Na matokeo yake sasa wataeleza wao wenyewe. Mimi kazi yangu ni kuonyesha. Kwa hiyo mmeona na mmeona hizi hapa. Hizi. Sijaja na chupa. Chupa ni zile mbili. Bahati yangu ni kwa sababu ni waziri nimegonga kule kule, hata hao wenzangu hawakugonga kule. Mmeziona? Sasa naomba ni saidieni ile box la kijani. Hizi ni kwa ajili ya prevention. Na hili tutalifunga tena box. Hakuna tulichoficha. Mzigo wote na hata mkiona wakati zinaingia kwenye ndege ya rais, mkihesabu ni hizi. Ndege ya rais haiwezi kuja na mzigo kugawiwa kwa Tanzania, tumeleta kwa ajili ya utafiti. Lakini tunawashukuru sana watu wa Madagascar, na baadaye wenzangu wataeleza kama nilivyowashukuru jana. Tufungue taratibu ili tusiharibu box. Nataka waone taratibu. Hivi. Sasa hizi na ataeleza mganga mkuu wa serikali. Hizi kwao anapewa mtu tu ambaye tayari yuko positive. Tu ambaye yuko positive. Na hizi unatoa box tatu kwa sababu za utafiti. Hizi. Nafanya subiri. Wewe una haraka sana binti yangu. Usiniharibie press conference yangu. Hizi hapa naona. Kwa hiyo hii na baadaye tueleza hii tumepewa baada ya utafiti na uchambuzi. Hii ni kwa ajili ya kinga. Hii ni kwa ajili ya tiba. Na hiyo tuna box ngapi jamani? 1, 2, 3, 4. Na baadaye wenzangu wataeleza. Sasa ngoja niwaonyeshe na yenyewe pia. Sijaja na chupa. Na hii control yake watakuletea baadaye. Kwa sababu jana hawakuwa na chupa ya control. Kwa sababu chupa yake ya control ya hii itakuja. Mmeona eh? Mmeona? Nadhani mmeona eh? Basi sasa tutafunga hii ili ishuke na hii. Na hapa tutawapelekea na hawa hata ndugu zao wamewaletea kwa ajili pia ya kinga, kwa sababu ya tiba ni mpaka daktari athibitishe. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yoyote sisi itakapotuita kwamba ina dawa, tutakwenda kuchukua, tutaileta, na baadaye wenzangu wataeleza jinsi ambavyo taratibu zilivyo. Kwa hiyo jana tulirudi usiku, hatukuwa na muda wa kutosha wa kueleza haya, tukaona leo tuwaeleze. Lakini hii ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo. Lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekwisha kuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana. Sasa kwa sababu baadaye kutakuwa na maswali, ili nisichukue muda wenu mrefu sana kueleza, nirudie tena kwa kifupi. Tumekuja na dawa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye maabara, kufanya uchambuzi, na baada ya hapo sasa matokeo yake yatatuwezesha kuona hatua gani nyingine tuzichukue. Hatujaja na dawa ya kuanza kugawa, chupa ni hizo mbili, na chupa hizo mbili ni kwa ajili ya reference, lakini tumepewa dawa hii ambazo maboksi haya wataalamu wetu hawa wamepewa formula ya jinsi ya kuichanganya na kuifanya na wataitambua, na baadaye Tutajua ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia, tutaeleza. Tumepewa dawa hii kwa ajili ya kinga, yani prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, wamepewa formula, wataalamu wachanganye walete. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Andry Rajoelina wa Madagascar kwa ukarimu mkubwa alioupata. Mnaona hata maboksi yameandikwa Tanzania, sasa tayari yalishaandaliwa. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kubali kuniruhusu kwenda kuchukua zawadi hii na kuileta. Tatu, nawashukuru sana wataalamu wetu wa Tanzania na wataalamu wa kule Madagascar ambao jana walikuwa na mkutano wenye tija sana, na wao wenyewe wataeleza yanayofuata. Kwa baada ya hapo sasa nimuombe mkurugenzi mkuu wa NIMR kwanza, alafu atakueleza, na baada ya hapo naomba tuanze na mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi ili aje aeleze, alafu baada ya hapo atafuata NIMR, atafuata mkemia mkuu wa serikali na tutamaliza na Dr. Paul Mohamed. Sasa CMO, ngoja nipige kidogo hii.
Asante.
Maana mmetufundisha afya. Jamani, pamoja na haya tunachukua kinga. Sasa na mimi navaa maski. Ngoja tu daktari niondoke hapa. Na hata kwenye ndege ya rais tulikuwa tumekaa mbalimbali jamani. Kwa hiyo wanaosema tuchukue tahadhari si kweli. Tunaomba Mungu na tahadhari tunachukua. Basi mganga mkuu wa serikali, karibu sana. Kini chako.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa.